Piga, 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 piga. Piga huko, piga.
Kinywaji cha maaskari wetu naomba tunywe kwa pamoja. Sogeni pale kisha tunywe wote kwa pamoja. Maaskari, shida nini?
Mfalme Mpanga. Nini?
Haiwezekani kabisa. Bila shaka kuna mtihani umeutengeneza. Tumetoka kwa vizuri, sasa inapelekea kuwa hivi.
Hapana kabisa, mimi sielewi chochote kile.
Sasa basi tutamshikilia mwanao Tunu na baadhi ya maaskari mpaka hili likae sawa, tugundue ni nini chanzo cha hili tatizo. Haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Hapa hamna kukamatwa askari yoyote. Hili tatizo nalijua linalotokea upande wenu. Mimi najua kabisa huyu jambo analijua linaloendelea. Kwa sababu kwa nini amekataa kunywa yeye? Na yeye ndo amechukua akawapa wale askari wangu.
Kelele! Lazima amri zangu zizingatiwe.
Hilo jambo haliwezekani. Akamatwe askari yoyote wa kwangu hapa. Hilo jambo haliwezekani. Halitowezekana kabisa kukamatwa askari wangu. Hilo ndo na hapa.
Bila shaka kaumu yetu mnaijua. Yaani bila hivyo mtasababisha matatizo mengi kutokea. Lazima kauli ifuatwe tu.
Hilo mimi halinitishi kabisa.
Litembo.
Na siji kufikiria.
Litembo.
Naam mkuu.
Naomba mrudi katika nafasi zenu.
Sawa mkuu. Askari wangu turudi.
Kaka, naomba ukae. Mtukufu mfalme, Mimi naona kuna haja ya migogoro.
Ndio Fikiri.
Lengo ilikuwa ni wewe mimi. Ila mimi niko mzima na Tunu yuko mzima. Kusema migogoro mingine yoyote. Mimi nitamuoa Tunu na mambo mengine yaendelee.
Mdogo wangu, kwa hilo halitowezekana.
Kaka, hilo limepita, mimi ndo maamuzi. Hakuna mjadala.
Hongera sana Fikiri. Hakika wewe utasababisha hizi falme mbili ziweze kuwa kitu kimoja. Hakika una busara sana Fikiri, kijana wangu.
Mwanangu Fikiri.
Naam baba.
Kwa nini mmechukua maamuzi kama hayo? Maana nimesikia mkitaka kufa kwa sumu. Kama ni wanawake wapo wengi, tena wazuri tu. Kwa nini msiende sehemu nyingine?
Baba, ni kweli, ila jambo ni la kawaida sana kwenye familia ya kifalme kama sisi. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo lolote la kuweka ugomvi au uhasama na familia ile. Mimi na Tunu tunapendana sana. Kwa hiyo sitoona vizuri kuendeleza ugomvi.
au kuendekeza ugomvi. Ila naomba jambo hili lipite kwanza. Sababu ikiwa hivi sisi tuko tunaogopa wale. Na mimi sipendi iwe hivyo au na ila waone wani tuone wao wataogopa sisi. Kwa hiyo baba, mimi ninachokuomba, mimi ni moyo tu nakupenda sana. Ende jisikia vizuri akiwa mke wangu. Na mambo ya ugomvi yote yaishi.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Ninafanya hivi kwa upendo tu wa upande wa mwanangu, lakini sikulizika kwa hichi ambacho kimetokea. Sawa, nitajua jinsi gani nakusaidia. Kaendelee kufanya shughuli zako.
Nakushukuru.
Bye.
Pumbavu wewe.
Kituli.
Ankulu Mpela.
Wazazi wangu,
Ndiyo.
naomba mumtoe Tatu. Tatu hana kosa lolote, hawezi kufanya kitu kama kile. Nimeishi naye muda mrefu sana, namjua.
Tunu mwanangu, nakupenda sana. Hakika jambo hili haliwezekani kabisa. Hivi unafikiri jambo kama hili lingetokea upande wako ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya.
Au nadhani ni nani ambaye anapaswa kulaumika zaidi ya Tatu? Kwa sababu yeye ndo anahusika na masuala mazima ya jikoni, masuala ya mapishi yeye ndo anahusika. Uhuru wa Tatu mpaka upelelezi utakapokamilika. Sawa mwanangu?
Sawa.
Ila sio kama nakudharau. Imenilazimu mwanangu.
Piga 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 piga. Piga huko piga.
Ah, jamaa kwa kulala huyo. Achana naye.
Ni juu ya huzuni na furaha kubwa ijayo kwa mfalme. Itakapofika saa 6 mchana, tawi la mti litamwangukia mwanamfalme na atakufa hapo hapo. Mwindaji aliyo macho akimwambia atageuka jiwe.
Adili. Twende, twende, nimesikia mtego una twende. Twende, twende.
Mimi najisikia kiu, lazima ninywe maji.
Haya maji sio hadhi yako. Haya maji sio hadhi yako. Fikiri, Fikiri, naomba usinywe hayo maji. Fikiri, naomba usinywe hayo maji. Fikiri.
Ah, niache bwana.
Fikiri.
Hamna bwana, niache bwana.
Nitaenda kukuombea maji nyumbani, naomba usinywe hayo maji. Haya maji machafu. Fikiri.
Niache bwana.
Mimi sio rafiki yako.
Sitaki bwana.
Sio rafiki yako.
Niache bwana. Niache.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe unatangaza bado sio? Unatangaza bado sio? Sasa rafiki yangu sio sikiliza.
Sitaki.
Haya poa, wewe unajifanya mtoto wa mfalme. Basi kunywa hayo maji machafu hayo maji hayo kunywa tuone. Wewe mwana mfalme kunywa hayo maji machafu. Haya maji haya kunywa, mimi nimenawa hapo kunywa. Haya maji watu wengine wanaoga kule, wananyosha mifugo. Ndio taratibu gani?
Adili. Hata bwana. Tunaheshimiana.
Sasa wewe ukinywa haya maji kuanzia leo mimi sio rafiki yako na sitatembea tena na wewe kwa sababu wewe unaonesha wewe mbabe kwa ajili kwa sababu wewe umekuwa mwana mfalme.
Sitaki.
Haya poa, mimi naenda zangu fresh. Mtu gani usioelewa wewe?